Huwezi amini bwana, nilikuwa nimekublock.
Ha?
Lakini nimekuunblock sasa.
Kisa nini? Kwa nini ulimblock?
Kidada, kidada.
Mimi na kidada ndio maana simu mbili tatu nikipiga upokei, huna adabu na kublock.
Alikufanya nini?
Lakini unblock simu.
Ah, ah.
Kidogo wamechingwa.
Mimi ndio bingwa kublock.
Asante.
Bwana, mtu akiwa
Kidada hicho.
Mara tembo ni mbali, Ilala na nyumba kale, na moyo wangu najali, kuwa na mimi ni kama zali. Okay.
Twende.
She sounds like
Pam pam piram pam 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 piram pam pam. Hey.
Hey!
Pam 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 pam.
Bwana, nataka kama Mbosso apige verse moja.
Remix sasa hiyo.
Alafu unajua ameshika wimbo wote.
Bwana, kama Mbosso
Nimemchunguza ameshika wimbo wote.
nataka kama Mbosso,
Napenda kusikiliza sana.
Wewe.
nataka kama Mbosso apite pale alie.
Mama.
Unajua huyu kwa kulia huyu.
Wewe.
Atautaja moyo humo hatari.
Kwenye remix.
Tumie biti.
Inshallah. Sasa hivi nakutumia.
Maliza.
Kwenye remix au sio? Inakuja hiyo.
Bwana, nakutumia sasa hivi.
Bana, hii ngoma ni timeless, ni kubwa.
Asante.
Kabisa.
Dully, hongera sana, una uwezo wa kuishi kwenye generations tofauti na bado uka make sense.
Big time.
Na hiyo ni zawadi ambayo watu wengi hawana.
Ndio maana kibaby face.
No, no, zawadi hii
No, maana ya kibaby face ndio hiyo.
Sura ya kisura cha kitoto, mwili wa kitoto, voko za kitoto.
Yaani kwamba yaani wewe utuimbishe hai baby say hi, alafu wewe urudi utuimbishe Papa Mpira 2025.
nikwambie kitu sasa nikwambie.
Kipenzi cha mitukule.
Asante tulia.
Sudi bwana.
Duli, endelea.
Unasikia? Nidhamu ni kila kitu. Pale nilichokiongea. Nidhamu inalinda sana. Yaani utapokuwa na nidhamu, kuheshimu kila rika, kuheshimu kila mtu, utafika mbali sana.
Kabisa.
Na ndio maana nakwambia leo hii mtu kama Ali ameamua kunisimamia na kunichukua kakake kuniweka pale juu. Sio kwa sababu mimi najua muziki sana. Ni kwa sababu ya nidhamu. Kusema kabisa huyu kakaangu ana nidhamu. Kwa hiyo tusimdharau mtu wala mimi nimeijenga, mimi nimewajenga wa vijana.
Yeah.
Wao leo wananijenga mimi kaka yao. Ningekuwa na wadharau, siwaekei nidhamu yangu ingekuwa mbaya na watukana na nini, leo hii Ali asingeweza kunisimamia.
Wangekutupa. Yeah, true.
Yeah, kwa hiyo nidhamu inalinda sana. Na ndio maana mpaka leo unaniona.
Big blessing.
Noma.
Leo mimi namheshimu Mbosso kwa sababu najua ipo siku tu Mbosso atasema bwana kakaangu, hebu tufanye hivi na hivi na hivi.
Big blessing.
Na atajua kabisa anafanya nini kwenye kazi ya kakaangu.
Nimependa sana hiyo collab ambayo imeandaliwa sasa hivi.
Sio kama kapapona.
Yaani
Yani free free.
Asudi ngoja, Asudi ngoja.
kweli.
Sudi bwana wewe.
Huu wimbo
Unajua kuna zile haki zako unaziacha.
Mbosso kwanza, Mbosso, hii ni kweli kwamba umeandikia watu wengi sana kwenye industry.
Ndio tuna
Yeah, so unajua sometimes unakutana studio vibe, unakuta msanii mwenzako yuko studio anakuambia, bwana hapa nifanye hivi hivi hivi. Unaandika kwa sababu kuna muda ili ubarikiwe zaidi, maana yake kile ulichobarikiwa ushare na wenzako.
Yeah, true.
Lakini ukisema unajipakulia mwenyewe mnyama.
Bwana Mbosso, huwezi amini bwana, nilikuwa nimekublock.
Ha?
Lakini nimekuunblock sasa.
Kisa nini? Kwa nini ulimblock?
Kidada, kidada.
Mimi na kidada ndio maana simu mbili tatu nikipiga upokei, huna adabu na kublock.
Alikufanya nini?
Lakini unblock simu.
Kidogo wamechingwa.
Yo.
Mimi ndio bingwa kublock.
Asante.
Bwana,
Kidada hicho.
Hii hapo bwana.
mtu akiwa apokee simu zako na mblock.
Nilikuwa nimeblock hii hapo.
Kidada.
Kidada hiyo.
Mtu asipopokea simu mbili tu na block kwa Dully, utapoteza watu kwenye maisha.
Bana kweli, you unblock this contact. Kidada.
Siwezi. Hii kidogo inasaidia.
Yo.
Lakini Mwenyezi Mungu hajatuumba hivyo.
Ai, hapo.
Ndo katumba. Sasa kila mtu kamuumba na kidada.
Kidada.
Yaani uko kidada kwa lugha
Kwa mara
Sasa kidada chake.
nyingine siku hizi wanaita kisukari.
Lakini mmemaliza eh?
Sudi itaisha.
Maisha tumenitumia biti sasa hivi.
Yo,
Na Mbosso huko ulitoka
Sema Sudi, kuna point hapo umeraise.
kwa
Sudi anasema eti Mbosso kwamba ni mnoma kuandika sana ndio kilichomsababisha atoke WCB for free.
Hapana.
bila kulipia.
Hapana.
Yes.
Hapana, sasa kinaingiliana na nini?
Hasa si kwamba zile haki zako zote
Si ndio?
Wasanii wa WCB wanaandika sana.
kama writer.
Huwezi kuwa msanii wa WCB kama hujui
Big time.
shughuli imeisha hiyo.
Hujui kuandika, yeah.
Chukua, itakusaidia.
Sawa sawa sawa.
Aya, Zali kwa mara ya kwanza.
Jamani, hebu mwacheni mtoto katoka kutibiwa nani wewe Sudi.
Moyo.
Moya.
Atulize sukari.
Pasua moyo mzio.
Tujiandae na Kili Marathon kwa sababu Mbosso anakuja kuchana bahasha.
Of course. Asante.
Na alichukua
Ndio.
Pamoja.
Zanzibar.
Kili Marathon.
Hapana, sikuwahi.
Hujawahi kuperform Kili Marathon?
Niliperform ile tuliokuwaga Mbeya na washikaji zetu inaitwaje?
Ile sio sasa kuchanganya maneno.
Oh, ile sio. Kama nilivyouliza. Maana ningechanganya mambo. Hii ndo mara yangu ya kwanza, na kitu kingine ambacho ni kizuri zaidi.
Kwa Sure.
Mimi mara mwisho nimeenda kuperform Moshi. Sijui inaweza kafika zaidi ya miaka 7 nyuma.
Haiwezekani.
Wallahi, muda mrefu sana sijaperform Moshi.
Muda mrefu sana. Du.
Okay.
Moshi Arusha sijaperform muda mrefu. Kwa hiyo Moshi nafikiri wanaweza watafurahi sana.
Kukuona tena.
Yaani kama ukupata nafasi ya kwenda Arusha, kizuri kuhusiana na Kili Marathon ni kwamba watu wa Arusha pia wanakuja kupati.
Wote wanakuja Moshi.
Sahihi.
Yaani kwa
Sahihi.
Kila mtu anakuwa pale.
jeuri Dully anajua. Washikaji zake Dully, mtu anatoka anapiga simu nyama inachomwa Moshi, anatoka kazini Arusha, anakuja kula nyama Moshi, akimaliza anarudi fresh kabisa kwa sababu ni karibu sana.
Alafu anarudi nyumbani Kitu kizuri sana.
Ndio, Dully, ni mara yako ya ngapi kwenye Kili Marathon?
Sasa. Naam.
Umewahi kuperform?
Kwanza napenda kuwashukuru Kili Laga.
Kunipa hii nafasi, kwa sababu huwezi amini, si tu kuperform, nilikuwa natamani tu kuwa na kwenda
Okay.
Hata
Oh.
hata kutembea yani, kwa sababu mimi najua ni wa Moshi, Moshi Arusha ni nyumbani kwangu, huyu anafahamu vizuri.
kutembea. Yo.
Big time.
Yeah, kwa hiyo kule ni nyumbani. Kwa hiyo natamani niende nyumbani kila nakwenda vipi, naulizia hoteli zote zimejaa, na je, inaweza kupa hakuna.
Bwana we.
Kwa hiyo mara nyingi nimenikwepa, lakini nawashukuru sana Kililaga kwa kunipa hii nafasi.
Imekupita.
Kesho Jumapili naenda kuperform pale.
We.
Bana, ni mara ya kwanza.
Yeah, for the first time.
Wow.
No, no.
Wow. Moshi nafikiri Moshi raundi hii imepata bahati kubwa sana.
Big time.
Mara zote huwa Kili Marathon huwa inakuwa kitofauti, lakini ya mwaka huu yani imekuwa big and better.
Yeah,
Ujue ushaonaga sehemu hadi sisi wenyewe tunaenda yani unaenda lakini unaona mbona ya mwaka huu kama wamefanyia sana.
Kama this time kweli.
Yeah.